Asante sana kwa kuungana nami muda wowote ule ambao nimekuwa nikikujuza taarifa tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya kimichezo hapa nchini Tanzania kupitia VPL. Mara baada ya kumalizika kwa msimu wa 19 na 20, kama ilivyo ada ni kwamba kuelekea kwenye msimu mwingine dirisha la usajili hufunguliwa, haswa lile kubwa ambalo linachukua siku 30, yani mwezi mzima, kwa timu tofauti tofauti, timu mbalimbali kuweza kufanya marekebisho. Sasa kasumba kubwa ni Simba, Yanga na klabu zingine zinafuata. Kwa sasa hivi liko taarifa kubwa inayomhusisha Bernard Morrison BM 33 dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tayari ameshakwisha kujiunga na miamba hao wa soka hapa nchini Tanzania, mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia hao ndo mabingwa wa kombe la FA wakiwa wamefanikiwa kuweza kuchukua mataji matatu katika msimu wa 19 na 20 kuelekea kwenye msimu wa 20 na 21. Tayari Simba wamemtangaza kama mchezaji wao rasmi mara baada ya kumsainisha mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu hiyo mahususi kabisa. Lengo kubwa likitajwa ni kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, anazungumzia Champions League. Sasa saa chache mara baada ya kutangazwa kama mchezaji mpya wa Simba, winga Bernard Morrison ambaye amefunguka na kuweza kuwatuliza mashabiki wa Young Africans, huku pia akisema ametoa Msimbazi kwa ajili ya kupiga kazi na mashabiki wa klabu hiyo wasubiri waone mambo. Akihojiwa na kituo cha Azam TV kabla ya mechi ya hisani iliyoandaliwa na nyota ya kimataifa Tanzania na ikipiga Aston Villa ya England, Mbwana Ali Samatta na mkali wa muziki wa kizazi kipya Ali Salehe Kiba, Morrison amewaahidi na kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Simba kwa kuonyesha kiwango kikubwa katika michuano tofauti tofauti ikiwemo michuano ya kimataifa. Young Africans, namnukuu hapa Bernard Morrison anasema Young Africans ni timu kubwa kama Simba, hivyo kutoka Young Africans kwenda Simba sio issue wala issue kubwa, ila najua mashabiki na uongozi nimewavunja moyo, lakini ni sehemu tu ya mpira inatokea. Sifikirii kama wataniona mtu mbaya kutokana na kwao kwenda Simba. Lazima wajue ni sehemu ya mpira, inabidi waelewe hilo ni sehemu ya mpira wa Tanzania. Haya amesema Bernard Morrison wakati akizungumza, lakini ameongeza kwamba nimekuja hapa kufanya kazi, hivyo lazima nijiandae, niufanye ama nifanyie bidii. Nina changamoto kubwa ya kucheza Simba kwenye ligi na ligi ya mabingwa Afrika, lazima nijiandae kiakili na kuwa bora zaidi kukabiliana na ushindani. Winga huyo pia ambaye alishuhudiwa akikosa penalti kwenye mchezo huo wa Hisan wakati timu yake ya Samatta ikilala bao 3-1, ameongeza kuwa kwa kusisitiza, siwezi kuambia wanikaribishe nyumbani kwa sababu nipo nyumbani, hivyo wanifanyie nijisikie nyumbani na mimi ninakuja kucheza kwa bidii ili niwafanye pia wafurahi, wanipende kwa sababu najua wananipenda wachezaji, wanawapenda pia wachezaji wao, hata mimi wanifanyie niwe sehemu yao. Morrison ametambulishwa na Simba wakati klabu yake Young Africans ikisisitiza kwamba ina mkataba naye wa miaka miwili mara baada ya ule wa awali kumalizika miezi 6 uliopita, na swala lao bado lipo kwenye ofisi za TFF likisubiri kutolewa ufafanuzi juu ya utata mkataba huo, kwani winga huyo Mghana Bernard Morrison anaukana mkataba huo na Young Africans wanasisitiza kwamba alisaini. Mwenyekiti wa kamati ya sheria hadhi ya wachezaji Elias Mwanjala alinukuliwa hivi karibuni akisema kwamba sakata hilo pia lilipelekewa kwa polisi na uchunguzi pia, kwani umeona kuna utata vile pande zote zinasisitiza kile ambacho wanakiamini, na kwa kupitia pia vielelezo vimebaini kuwa kuna tatizo la kisheria pande zote mbili, maana kwamba Young Africans kuna mambo kidogo ya kisheria hayakukaa vizuri, na hivyo wanastahili kuweza kupitia, kuchanganua, lakini pia kuchambua na kuweza kufanya verification ambazo zitatufikisha katika mustakabali ambao unaweza ukaleta majawabu ambayo kwa kiasi kikubwa yatakuwa ndiyo majawabu sahihi kwa kile ambacho kinaweza kuwa na majawabu ambayo kwa kiasi kikubwa yatakuwa na pande zote mbili, lakini pia yataleta haki na kuweza kufahamu ukweli ni upi kati ya pande zote mbili, baina ya pande hizo ambazo zinakinzana, ama kuweza pia kuwa na mrejeano wa taarifa, lakini pia kutokuelewana kwa kile ambacho kimeendelea kuchukua na nafasi. Lakini kaimu katibu mkuu wa Young Africans Advocate Patrick Simon naye pia ametoa mapigo, anasema sihami Tanzania, anasema wananchi msikubali kuyumbishwa na hili sakata, ndio litakaloleta mageuzi ya mpira Tanzania, kuanzia kwenye mfumo ya haki mpaka kwenye taasisi ya mpira.
Serikali ya John Pombe Magufuli, yeye akiandika JPM, amesema husimama upande wa wenye haki, pia husimama upande wa wenye haki, lakini nawaomba wanayanga wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote, zama za ujanja ujanja zimeisha. The series is on. Vaa miwani kwa kiasi kikubwa ya 3D, agiza kahawa, weka bando, na watakia mapumziko mema ya siku kuu pia ambayo ilikuwa ni ya 8/8. Kwa kiasi kikubwa hii ni moja kati ya tamko ambalo ameliandika kaimu katibu mkuu wa Young Africans, lakini pia akiwa ni mwanasheria yani Advocate Patrick Simon, ambaye pia amejibu mapigo hapo. Kama umeona shughuli, nadhani hapa halali mtu hapa, shughuli imekuwa pevu kweli kweli, kila mtu anatoa tamko. Lakini Young Africans na wenyewe wametoa tamko lao mara baada ya Simba kumsajili Bernard Morrison. Young Africans wametoa tamko kupitia ofisi ya idara ya habari na mawasiliano na kuandika, uongozi wa klabu Young Africans umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi unafuatilia kwa karibu zaidi kuweza kubaini na kwa umakini mkubwa zaidi swala hilo, na ikithibitika hatua kali za mfano zitachukuliwa kwa upande zote zinazohusika. Aidha, uongozi huo wa Young Africans unawatakia ama unawataka wanachama na wapenzi wa Young Africans kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba wa klabu hiyo hadi mwaka 2022 na shauri baina yake na klabu ya Young Africans liko mikononi mwa shirikisho la soka Tanzania TFF, na kesho litaendelea kuweza kusikilizwa na ikiwezekana kuweza kutolewa maamuzi ya mwisho kabisa kuweza kufahamu kile kitakachochukua na nafasi. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani imekuwa ni sinema bora sana kuitazama kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya kwamba naona kabisa inaelekea ukingoni, lakini shabiki lia lia na shabiki kipenzi kabisa wa Young Africans Ridhiwani Kikwete ameandika, nakumbuka mengi na wakumbuka wengi ninavyotazama unavyosinya kandarasi, kila lenye heri utajifunza akili ikikukaa sawa, mpira pesa, aka hashtag Yanga. Sijajua anachokimaanisha hapa Ridhiwani Kikwete, mtoto wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, mara baada ya kuweza kuandika maneno ambayo kwa kiasi kikubwa nami pia bado sijayang'amua kuweza kufahamu nini akimaanishacho, lakini yote kwa yote tusubiri kuweza kuona. Nadhani mambo bado yako moto ama mambo bado yameendelea kuchukua nafasi. Usajili wa kishindo unafanywa na Simba, inachukua muda mrefu sana kwa Young Africans kulipa kisasi hiki. Labda msimu ujao Young Africans watwae ubingwa wa ligi kuu na Azam Sports Federation Cup, sambamba na kufunga ama kuifunga Simba zaidi ya magoli 4 waliofungwa hivi karibuni. Inadhani ni moja kati ya pigo kubwa sana, na hata kama inaweza ikawa ni kisasi cha kihistoria ambacho kimefanywa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kataa kubali, tutakubaliana mwisho wa siku mara baada ya kuweza kufikiri, kutathmini na kuchukua maamuzi kwa kiasi kikubwa. Nadhani hili ni moja kati ya pigo kubwa kwa upande wa Young Africans. Nyakati zote, wakati wote tutaendelea kukubaliana kuweza kuchukua pia maamuzi na kufikiri juu ya hili, ikiwa ni moja ya jambo ambalo kwa kiasi kikubwa pia linaweza kuwa na mustakabali usiofaa zaidi kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho wenyewe wanaweza wakakifanya. Inaweza ikawa ni mtazamo mkubwa kwa yeyote yule atakayetamani kufanya mageuzi haya, na kwa kiasi kikubwa Morrison ameonekana kwenye picha tatu maarufu Tanzania, mmoja akiwa ameshika kalamu, chini kukiwa na makaratasi yanaonekana ni mikataba, akiwa ametazama mbele ya kamera ama akitazama kamera, ukimwangalia ni kama anakuangalia hivi. Baada hapo kuna picha nyingine akiwa na sign, huku akifanya kama na sign kwenye karatasi hiyo, kwa makini mkubwa akiwa na tabasamu bashasha kweli kweli. Lakini pia picha nyingine matata kabisa ambayo imesambaa ni picha ambayo inamuonyesha Bernard Morrison akiwa ametia dole la kuweza kutia fingerprint kwenye karatasi ama mkataba huo, huku pia akiwa ametazama kwenye kamera akiwa na tabasamu, amefungua kinywa chake akionyesha tabasamu la bashasha. Yote haya yanaashiria kwamba tayari Bernard Morrison BM 33 ameshakwisha kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kandarasi ya miaka miwili, mkataba ukidaiwa na thamani ya milioni 230. Kweli mpira pesa. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ungane nami katika uchambuzi wa kina, maelezo. Hii ndo kazi yangu kubwa ya kukujuza, kukufahamisha, lakini pia kukuleta karibu na taarifa zetu mbalimbali, na itabaki kuwa taarifa yangu mpaka pale ambako nitakuwa nakuambia yote ambayo utakuwa unayafahamu na ambayo huyafahamu kwa kiasi kikubwa itabidi uyafahamu. Kazi yangu kubwa ni kukutafutia habari kwa undani, kujenga hoja na kufafanua mambo. Niko tayari kwa hilo, ninajiagiza na kukuagiza pia karibu na uwalete wenzako karibu pia kuhakikisha kwamba wana subscribe kupitia hapa Dream Online TV ili kupata uhondo wa taarifa hizi zote zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania. Nilikujuza awali kuhusiana na Morrison, wengi walipuuza, lakini sasa naamini mmeamini.
They have a lot of quality players, so if we're going for the Champions League in the international competitions, they're going to do well because they have quality, they have the materials to face any club.
Tushushe wanangu kidogo basi tupate picha. Some people want to hear something about you. How can you cope the formation of Seven Van der Broek?
No, but as a professional footballer, you must understand and know whatever your coach wants you to do. So if the coach wants you to do this, you just have to understand the situation of the game. Then you play according to the tactics.
How can you say about Yanga fans last words to say goodbye because you're still in Tanzania?
No, I mean, I love Yanga fans. I love everybody. When I came here, they supported me. They loved me. So even if now I'm not playing for them, I know they hate me now. But for me, I love them. And Yanga has done a lot for me. The supporters, they did a lot for me, and I appreciate it. So I don't have anything against Yanga supporters.
Tushushe wanangu basi tupate picha.
I still love them.
Football is a game of the fair play, and today I have been seeing Papy Kabamba Tshishimbi, your former captain, is posting you in his Instagram and say Kiboko Yao. How can you respond to this?
I don't understand that Kiboko Yao.
Kiboko Yao, it means the best of them.
Oh, but Papi, you know, we have something we say that the best can see the best. So Papi is a good player, and he's the first person I loved when I came to Yanga. So him being the captain and saying this to me, I appreciate it. And he himself, he knows that he's also the best. So thanks to him for saying that to me.
In Ghana, many people, they are asking about your registration from Yanga to Simba. How can you describe this situation?
It's normal in football. You can go from Yanga to Azam, Yanga to Singida, Yanga to Mbao FC. So coming from Yanga to Simba, I think it's same transfer situation. So it's not like Simba bought me from Yanga. I don't have any contract with them, so I'm free to go anywhere I want.
Apart from contract, you have a lot of experience in African football. How can you neutralize your experience in Simba Football Club?
Yeah, for me, I don't like talking to the media a lot because I just want to play on the field. So whatever I will do on the field, you guys will talk about it. So I don't want to talk about whatever I'm coming to do at Simba.
How can you say last word to your fans?
I love them. I love them. I love everybody who has supported me, and I appreciate them.
Also, some
Thank you.
All right.
people are complaining about your discipline. What can you